Kuinua Mungu mwenye uweza na mamlaka. Hakuna Mungu mwingine aliye kama mfalme wa amani. Mungu ambaye unatupenda, Mungu ambaye unatuheshimu, Mungu ambaye unatujali, Mungu ambaye upo karibu kila tunapokuita mfalme. Hakuna Mungu kama mfalme wa amani. Bwana Yesu, imefika muda ambao tunaenda kusema na watoto wako. Nasi Mungu tunahitaji Bwana ujidhihirishe ndani mwetu, ili Bwana Yesu anapotutazama asituone, lakini Bwana Yesu akapate kukuona mfalme wa amani. Zungumza na kila mmoja aliyefika mahali hapa, Bwana, aliyekuja na maswali Yesu, mpe majibu ya maswali aliyo nayo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa sababu ya uaminifu wako. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru mbele zako. Amen. Sema amen.
Amen.
Nione watu waliochangamka jamani hapa uwanjani. Sema amen.
Amen.
Fungua kile kitabu cha Marko ule mlango wa 11. Kwanza ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtamuona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni mkamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni Bwana anamhitaji, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakawaambia kama Yesu alivyoagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, umebarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi, hosana juu mbinguni. Karibu mtumishi, utusomee tena kile kitabu cha Isaya ule mlango wa 61 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Isaya 61. Isaya 61 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tatu. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Amen.
Sema amen. Watu hapa Ibumbida nimejua jina lenu jinsi ya kutamka. Sema amen. Nasema tena, sema amen kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nione watu waliochangamka wakisema amen kwa Bwana, wanapiga makofi na vigelegele. Sema makofi, piga makofi mengi kwa Yesu Kristo. Nione watu wakirukaruka kwenye viwanja wakimshangilia Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nasema piga makofi kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jioni leo tumekuja na habari njema ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anayeokoa, Yesu anayeponya, Yesu anayefungua. Tunasema hizo ni habari njema. Sema amen. Najua umezoea kusikia habari mbaya, na kuna watu wanatembea habari mbaya hapa Ibumbida. Kuna watu wameshaambiwa ya kwamba huo ugonjwa nao umo watakufa nao. Nataka nikwambie hivi, tumekuja na habari njema Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hakuna atakayekufa atakayemkubali Yesu ambaye tumemleta mahali hapa. Inawezekana ulienda kwa mganga wa kienyeji akakwambia kwamba wamekuloga na utaenda kaburini na huo ugonjwa. Nataka nikwambia hivi, hao ni waganga. Tumekuja na Yesu ambaye ni mganga wa waganga. Anasema hivi, hautakufa bali utaishi ili usimulie matendo makuu ya Bwana. Piga makofi wewe. Nasema piga makofi, acha kushangaa. Watoto pigeni makofi, hamsikii injili nyie? Piga makofi kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wakati wanasubiria wakuchimbia makaburi wakuzike, Yesu anasema ya kwamba hautazikwa, utasimama na jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Utasimama na huyo. Umekuja na habari mbaya juu ya maisha yako. Wanasema kwamba ukweli umenunua shamba kwenye mji wetu, lakini utalima hautavuna. Si wapo hao watu eh? Yaani unalima kwa gharama kubwa, lakini unavuna kidogo au unapoteza kabisa. Maana yake ni kwamba kuna wengine ambao wanakuja kula mazao yao. Unaweza kuona tembo anashambulia shamba lako, kumbe sio tembo mwenzangu, kumbe ni jitu ambalo limevaa sura tu ya tembo. Tumekuja kuwaumbua kwa jina la Yesu. Na ndio maana tunasema hivi, tunasema hivi, tunasema hivi, sema ehe. Tunasema hivi, ukisikia njoo kwa Yesu njoo, kwa sababu ukimbeba Yesu unatembea kifua mbele. Wakija kwenye shamba lako wanamkuta Yesu amekaa, wakija kwenye nyumba yako wanakuta amekaa malangoni, wakija kwa watoto wako hawawawezi. Kwa sababu gani? Sumbeba Yesu mwenyewe. Sema Yesu ni mwamba. Wewe ndio tunatembea naye, tunakanyaga naye njia, tukienda shambani tunakwenda naye. Ujasiri nilionao kwa sababu ninaye mwamba. Na kuna watu wako hapa wanashangaa, wanasema huyu ndugu anapata hapo ujasiri. Mwenzangu mimi mwenyewe nimefunguliwa, nilikuwa ninateseka mimi, usinione hivi, lakini kwa sababu nilimkubali Yesu nikatembea naye akanifungua. Nimekusomea habari za punda ambaye alikuwa amefungwa mahali, lakini likatokea agizo kutoka kwa Yesu, akatuma wanafunzi akawaambia hivi, nendeni mpaka kijiji kinachowakabili, mkiingia ndani humo mtamkuta mwanapunda amefungwa, mumlete kwangu. Bwana asifiwe. Habari ya punda, nataka nikupe habari mbili hapo. Cha kwanza kabisa, tunaona kabisa punda alikuwa amefungwa. Punda alikuwa amefungwa, hawezi kwenda mbali. Maana ni kwamba kama punda alikuwa amefungwa kwenye mti, aidha alikuwa amefungwa na kamba, ina maana punda alikuwa anatembea akila majani. Majina ya majani yalipoisha pale eneo linalomzunguka, alitamani kwenda mbele zaidi, lakini alipozidi kusogea akagundua kumbe nina kamba mguuni, akajikuta hawezi kwenda. Hicho kitu kilimhangaisha sana punda. Alitamani kupiga hatua mbele zaidi, akitaka kupiga hatua anakuta kuna kitu ambacho kinamlazimisha kurudi nyuma. Anajikuta kwamba anatamani kwenda kula majani ng'ambo ya pili, anayaona tu, anayatamani, anayamezea mate, lakini anasema ninakwendaje mimi? Mbona na kitu kinachonizuia? Anashindwa kwenda. Lakini jambo la pili pia, punda alikuwa hana heshima. Wangapi alishakunywa maziwa ya punda? Nyosha mkono juu. Wangapi alishakunywa maziwa ya punda? Watu hapa Ibumbida hapa wapo? Kama yupo jamani atupungie. Wangapi alishakula nyama ya punda? Wapunge mkono. He. Mimi ninajua ya kwamba punda tunayemla mara nyingi ni ule punda wa porini, si ndio? Lakini punda huyu tunayemfuga huu, ulishakula nyama yake? Basi hii habari mpya hii. Hii ni habari mpya. Wanakula nyama ya punda. Kule kwetu hatuli. Mimi nimetoka kwenye jamii ya wafugaji pia. Hatuli nyama ya punda. Punda akifa tunamzika. Yaani anafukiwa kabisa. Hakuna cha maziwa. Sana sana punda utakachofaidi kwake ni mizigo, anakubebea mizigo tena kwa fimbo. Kwa punda alikuwa na faida nyingi sana. Hana faida kubwa. Kwa hakuheshimiwa. Hakuheshimiwa kama ng'ombe, Hakuheshimiwa kama mbuzi, hakuheshimiwa kama wanyama wengine ambao wana faida nyingi. Alikuwa siku zote tukuchapa fimbo tu, na saa zingine asile vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini jambo la kwanza tunaloliona, punda alipata neema ya kufunguliwa. Akafunguliwa pale alikokuwa amefungwa, na alipofunguliwa akatembea na wanafunzi mpaka kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu, Yesu akapanda juu yake. Alipopanda juu yake, punda akapata heshima. Kwa jambo la kwanza, alipata faida ya kwanza. Cha kwanza kufunguliwa, lakini jambo la pili alipata heshima. Kwa sababu gani? Alimbeba Yesu mgongoni. Bwana asifiwe. Nataka nikwambia kwamba hapa Ibumbida hapa kuna watu ambao wanatamani maisha mazuri, anaishia kuyatazama tu kwa macho, lakini hawezi kuyafikia. Kwa sababu gani? Ana kifungo anatembea nacho. Kuna mtu ambaye ana kamba mguuni, yuko gerezani na hajui kama yuko gerezani. Siku akitaka kupiga hatua ndo anagundua, aha, kumbe nina kifungo. Ndio maana tunajaribu kuwaomba tena, tunawasisitiza na kuwabembeleza wakati wa maombi, njooni muombewe, kwa sababu inawezekana una kamba lakini hujui. Kuna msimu utafika unatamani kupiga hatua hausonge, hapo ndo utagundua kwamba hivi kumbe nina kamba. Ni binti mrembo, yaani nilikuwa na mabinti warembo wako hapa, na wasiza njooni kwenye maombi, wanaambia tutakuja tu, sijui wapo leo, usinipungie kwa sababu unaweza kuona kama nakuumbua. Unaona, ni binti mzuri kabisa, kwa sura yako nzuri unasema ya kwamba hakuna mwanaume ambaye atakukataa, si ndivyo? Unasema kwamba muda ukifika kuolewa mimi nitaolewa tu. Hujui kama una kamba mguuni. Unashangaa umri wa kuolewa umefika, unatafuta mume humpati. Sana sana unaweza kumpata mume ambaye hajielewi, haeleweki, unampata cha pombe, ni mwendo mzima, tindo mzima, ngumi, mateke huko nyumbani. Waulize mama ameshaolewa. Kuna ambao alishaolewa, hakutegemea kuolewa na mlevi, hakutegemea kuolewa na mchawi, hakutegemea kuolewa na jambazi, lakini ghafla anashangaa ameshaolewa na jambazi, ameshaolewa na mlevi, ameshaolewa na mtu ambaye hajielewi, ni mtu ambaye haelewi maisha yake yanavyokwenda. Ameshajikuta anasema kwamba ndo nimeshaolewa tena, sasa mimi nafanyaje? Natokaje hapa? Nataka nikwambie hivi, inawezekana unatembea na kifungo na haujui. Tunapoita maombi, njoo huku mbele uombewe. Tunaposema sogea mbele kwa ajili ya maombi, njoo uombewe. Tena mwenyewe kimbilia, taka hata mikono ya watumishi wakuwekee mikono. Bwana asifiwe. Nataka nikupe mfano. Nakupa mfano mmoja. Mama mmoja tajiri, ana hela nzuri kabisa pale Dar es Salaam. Alikuwa akisikia habari ya mikutano ya Injili, alikuwa na dharau, alikuwa hataki kusikia yule mama. Lakini siku moja tumeandaa mkutano kwenye usharika wetu, yeye kwa dharau akawa anapita na gari yake anakwenda mjini. Akasema siwezi kwenda. Lakini karibu na mwisho ya mkutano akasema hivi, nitapita kwenye huu mkutano nione watu wanachokihubiri ni kitu cha aina gani. Nitaenda tu, nitakaa huku nyuma. Mimi sizingatii sana, nitakaa huku nyuma niwasikilize wanachokisema. Yule mama akalipopita kwenye ule mkutano, alikutana na nguvu za Mungu. Hakujua kwamba pale yuko mfalme wa falme anamiliki na kutawala. Hakujua hiyo kitu. Kwa sababu alikuwa amesoma, ana elimu nzuri, anaongea Kiingereza kizuri, hana shida, ana hela, ana nyumba, ana mume mzuri, yote anayo. Akaingia kwa mfalme wa wafalme, akakaa. Maombi alipoanza, hakujua alipiga mweleka saa ngapi, akaenda down. Sema down. Yaani kama hujui Kiingereza wewe sema hivyo hivyo. Mwenyewe sikijui na kanyaga tu hivyo. Sijui lakini akikanyaga hivyo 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 hivyo. Sema down. Yaani mama yule alikwenda chini, hakujua. Alikuja kuzindukia kwenye chumba cha maombi. Na machozi na makamasi vyote vinatoka ndani mwake. Akasema, jamani wapendwa, ninaomba mniombee. Sikujua kama kwamba kweli kweli Mungu anaweza, sikujua kama Mungu anafungua, nilimdharau Mungu kwa muda mrefu. Aliokoka mpaka leo ninavyokuambia. Piga makofi mengi kwa Yesu. Piga makofi mengi kwa Yesu. Sasa unapoitwa uje mbele kwa ajili ya maombi, usijifiche, njoo. Usijifiche, njoo. Kwa sababu hata kama kuna adui amejificha ndani mwako, hata kama amejibanza namna gani, ukijiachia mbele za Bwana atapigwa na wewe utakuwa huru. Sema amen. Lakini jambo la pili, utapata heshima.
Sasa hivi wanakudharau kwa sababu gani? Hauna Yesu ndani mwako. Lakini ukimbeba Yesu moyoni mwako, cha kwanza unafunguliwa vifungo ulivyo navyo, kamba zinakatwa. Wengine vifungo ulivyo navyo ni magonjwa. Magonjwa tu hayakusaidia kusonga mbele. Unapotamani kupiga hatua, unapata hela, unashangaa magonjwa yameibuka, mara mtoto ameugua, mara hichi kimetokea. Huwezi kujenga nyumba nzuri, huwezi kusonga mbele. Na magonjwa hayo hayo yamekusababisha huwezi kwenda hata mjini, huwezi kwenda Dar es Salaam kutafuta maisha, utazunguka hapa hapa. Na hata ukiwa hapa pia uendelee. Angalau yule ambaye anaishi hapa amefunguliwa, amejenga nyumba yake anaishi, lakini umekaa hapa na upige hatua. Nakupa mfano mdogo sana, alafu tuendelee na habari zingine, utakugusa. Mhubiri unaomtazama hapa, hebu niangalie vizuri. Kila utafikiri mzungu, si ndio? Utafikiri ni mzungu, si ndivyo? Lakini maisha yalinitandika, na sio maisha tu, magonjwa yalinipiga kwa muda mrefu. Nilipigwa na ugonjwa wa kifafa kipindi cha nyuma sana. Tulihangaika kwa waganga wa kienyeji, hatukupata tiba. Sana sana tuliona kama tulizo la muda tu, na tukaona kama tumepona, lakini ikafika kipindi ambacho baada kama miaka 6-7 hivi ule ugonjwa ukaja kwa kasi tena. Tuliteseka. Sisi ni mapacha. Unavyoniangalia mimi na pacha wangu tuko tunafanana kweli kweli. Nikigeuka hapa huwezi kujua kama ni yule yule akija hapa. Tulipigwa na ule ugonjwa wa kifafa, ulituumiza, ulitukunja kunja ule ugonjwa, ulitukanyaga ule ugonjwa, ulitutesa. Ilifika kipindi ambacho hii shingo inaweza ikakunjwa, ikazungushwa, ikafika nyuma. Yaani macho haya unaangalia nyuma. Baada ya hapo unajikuta unaanguka. Ukianguka mapovu yanakutoka, unasaga meno. Ukija kunyanyuka pale, mapafu yote yamevunjwa vunjwa. Haya mapafu yamevunjwa vunjwa. Kichwa kinakuuma, unalia kama mtoto mdogo kwa sababu ya maumivu tuliyokuwa nayo. Na kwa sababu ile shida leo inakuja kwa ghafla, inatokea wakati wa usiku. Tukawa tunaishi maisha ya hofu, maisha ya mashaka, uoga. Ikifika jioni kama saa 3 hivi tunakimbia jikoni, tunasema sije katokea, sababu ikitokea ukiwa jikoni unaweza ukafa, unaweza ukaungua, ukapoteza maisha. Kwa muda ukifika ule ukihisi kizunguzungu kidogo unakimbia jikoni. Tukaogopa hata kusafiri, tukaogopa kwenda kutafuta maisha. Sasa hili kipindi nikamwambia ndugu yangu, hivi ndugu, hivi kweli sisi ndo tutakaa hapa hapa? Maisha yetu yataishia hapa hapa? Tukaamua kuwashirikisha watumishi wa Mungu, na hapo tumeshaamua kuokoka. Tulipowashirikisha, nakumbuka tuliomba siku moja, sema siku moja, baada ya miaka mingi kuteseka, na tulikuwa tunaogopa kuwaambia watu, kwa sababu tulikuwa tunaona aibu, lakini tukasema tutakufa na tai shingoni. Tukaamua kumshirikisha kiongozi wetu wa fellowship mmoja. Tulipomshirikisha akasema, naomba twende nyumbani tukaombe. Tukaenda nyumbani kwetu, na kipindi hicho hata nyumba tulionayo mwenzangu ni nyumba ya nyasi tena na imeshaota na mchicha juu. Yaani mchicha umeota pale juu kwenye nyumba pale. Unaona eh? Yaani tulikuwa tumefungwa kimaskini, tumefungwa na magonjwa, yote tumebeba sisi, tunakwenda nayo. Chekisha hiyo mizigo tuliokuwa nayo. Tukaomba siku moja, nakupa ushuhuda wa kweli. Tuliomba siku moja, ilikuwa ni majira ya saa 12. Ilikuwa ni mwaka 2000. Tukaomba siku moja, baada ya yale maombi, yani kifafa, shangazi yake kifafa, bibi yake kifafa na babu yake wote wakasepa, wakaondoka. Bwana asifiwe. Yaani ule ugonjwa ulipotea kama vile moshi unavyopotea. Shetani tu alituachia hofu, tukabakia na hofu tunatembea nacho. Lakini sisi tukitembea tunasema kwamba sisi ni wazima kwa jina la Yesu. Kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Shetani wewe ni muongo. Hofu yako ni ya uongo. Sisi tumepona. Tuna Yesu ndani mwetu. Kila siku tunakiri, tunakiri namna, tukajikuta kwamba tukashangaa, wiki ya kwanza ugonjwa hakuna. Wiki ya pili ugonjwa hakuna. Mwezi ugonjwa hakuna. Miezi miwili ugonjwa hakuna. Tukashangaa miezi mitatu tunasema hivi imeondoka kweli? Miezi mitano hivi imeondoka kweli? Tukashangaa mwaka, hesabu leo ni miaka 22 tunadunda na Yesu. Na baada ya hapo sasa nikachukua hatua Samia kuondoka kijijini, nikaenda Dar es Salaam kutafuta maisha. Nataka nikwambie na maisha yenyewe yakalipa. Nikanunua kiwanja Dar es Salaam.
Nikaanza kujenga Dar es Salaam, sema amen. Na mke nikampata Dar es Salaam, nikaoa, nina watoto watatu. Haya, na ndugu yangu sasa nilimwacha kijiji, na yeye maisha yakatoboa, akaondoka kaenda Nairobi, maisha yamelipa. Nyumbani hakuna nyumba ya nyasi tena ambayo ina mchicha juu. Leo kuna mabloko yamekaa pale, kuna maji pale nje, kuna umeme umekaa pale, yaani tunaishi vizuri, sema amen. Nataka nikutangazie jioni ya leo, nimekupa ujasiri wa namna hiyo. Mpe Yesu Kristo maisha yako. Akiingia ndani ya maisha yako, anakata vifungo vyote, anakata kila aina ya nira ambayo imekukamata wewe. Watashangaa tu umeshakatwa kamba, hawawezi kujua ni saa ngapi, lakini watashangaa ya kwamba uko ng'ambo ya pili. Yaani walikuwa wanasema kwamba atafia hapa, wanashangaa kwamba walisema kwamba tutamkuta hapa pale tulikomfungia. Wanashangaa kwamba kamba ilishakata, wanashangaa wanatembea ili amefunguliwa huyu hivi anakwenda, wanashangaa unakwenda, hawezi kukuta tena. Kwa sababu gani? Mmebeba Yesu mwamba aliye hai. Mtumishi Mchome, hebu njoo nyoosha maelezo hapa, nyoosha maelezo, nyoosha maelezo, watu waelewe, watu waibumina, kwa sababu hawaelewi hawa.